Mjomba, Mungu anapotaka kutuinua na kutuweka juu, hatupandishi lifti kama wazungu, bali hutupandisha ngazi ili kuimarisha misuli tunapokuwa juu, tusiteteleke bali tuwe imara. Na kuona unalalamika kuhusu familia uliotoka mjomba, eti ni maskini, hawana uwezo wa kukupa sapoti katika mafanikio yako mjomba. Hilo ni jambo la kufuru na unakosea, ukatubu mjomba wangu. Nataka ujifunze kwa mbuyu mjomba, ambao haupandwi wala kumwagiliwa na yoyote, lakini ndio mmea ambao unakuwa na kuwa mkubwa na kutawanya matawi ambao hutengeneza hifadhi kwa ndege na wanyama mbalimbali mwituni. Mungu wala hajakosea kukufanya uzaliwe katika familia na ukoo huo mjomba, na sio kwamba haoni changamoto na madhira unayoyapitia mjomba. Hapana, anaona, lakini lengo lake ni kukufanya uwe kama mbuyu katika familia hiyo mjomba. Wewe ndio utakuwa hifadhi na tumaini la familia na ukoo mzima mjomba. Wala usichoke, usifadhaike, wala usinung'unike moyo wako mjomba. Mungu yuko na wewe. Hayo unayoyapitia ndiyo ngazi ambazo Mungu ameruhusu upande mjomba, ili uimarishe misuli ya moyo, nafsi na roho yako mjomba, ili utakapokaa juu basi usiteteleshwe na chochote, bali uwe imara kama chuma. Sijasema hujui, najua unajua mjomba, ila mimi nakukumbusha na kukutia moyo mjomba wangu. Simama imara, tusonge mbele, maana kesho yetu ni kubwa kuliko vile unavyodhani mjomba. Uncle Sam.